Okay, happy Sabbath. Nawakaribisha katika hii siku ya mwisho ya makambi yetu. Wale ambao mmekuwa hapa, tumekuwa hapa tangu Sabato na sasa leo ndio tunamalizia makambi, na natumai wale ambao tumekuwa hapa tumebarikiwa, na wale ambao hamkubahatika kuwa hapa, natumai pia kuna kitu mnaochukua leo, na kwa hivyo hamtatoka bure. Kwa hivyo nawasalimia wageni sana sana wale ambao wamekuja mara ya kwanza. Kutakuwa na makaribisho tutakaomalizia lessons. Kwa saa hii sababu najua muda unatukimbiza, ningependa saa hii ni saa 7, najua niko na 1 hour or less. Kwa hivyo nataka tuendelee na fundisho. Nataka kuendelea na kuleta fundisho ambalo nimekuwa nikileta. Nimekuwa na fundisho ambalo linahusiana na masuala ya kuhesabiwa haki kwa imani, na sana sana ikilenga Isaiah chapter 52 verse 6 ambayo ilikuwa inasema, "My people shall know my name," watu wangu watajua jina lake. Kwa hivyo jina la Mungu wakati wa mwisho linakuja kujulikana na watu wake, na watu wake wakijua jina lake, basi ndio watatangaza jina lake kwa ulimwengu. So tumekuwa tukiangalia mafundisho na nimekuwa ni mimi nikiweka mafundisho yangu kwa YouTube. Kwa hivyo wale ambao mnapenda kufuatilia mnaweza kufuatilia baadaye. Kwa hivyo wakati wa mwisho, ama niseme hivi, tuliona jina la Mungu linapatikana ndani ya mwana wake Yesu, na kwa hivyo ni kufunuliwa kwa Yesu. Yesu anapofunuliwa, yeye ndiye anafunua Mungu, na hakuna njia ingine ya kufunua Mungu isipokuwa kupitia kwa Yesu. Yesu pekee ndiye ako na jina la Mungu. Ukisoma kitabu cha John 1:1-3 anasema kwamba hapo mwanzo kulikuwa kwa neno, na neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Ukisoma Ibrania 1:3 anasema kwamba yeye ndiye the brightness of God's glory and the express image of his power, yaani yeye ndiye mng'ao wake. Na pia ukisoma Wakolosai 1:14 anasema kwamba yeye ndiye sura ya Mungu asionekana. Na ukisoma pia kitabu cha wa Filipi 2:6, yeye ambaye alikuwa na mfano wa Mungu, na pia yeye kwa sababu yeye sasa ni wa Mungu, ni mwana wa Mungu wa pekee. Kwa hivyo sasa yeye ni Mungu akifunuliwa, the manifestation of God. Christ is the manifestation of God. Warumi 9:5 anasema kwamba ambaye ni Mungu juu ya yote, God above all, blessed forever, forevermore. Kwa hivyo Christ is the manifestation of God, na hakuna njia ingine Mungu anajifunua kwetu isipokuwa kwa Kristo. Na tunaposema sasa kuhusu kujua jina lake, namba 1 ni kujua jina lake. Jina lake ni Jehova, na ndiye anasema anaitwa I am, mimi niko ambaye ni niko, ambaye imeandikwa katika kitabu cha Kutoka 3:14 na pia Yohana 8:58. Kwa hivyo hili jina la Mungu ama jina I am, jina Jehova ni jina ambalo amepewa mwana wake Yesu. Sasa kwa hivyo Yesu akimuita Mungu, ukimuita Mungu ni sawa. Kitabu cha 7 ABC 439, andika tu 7 ABC 439.3 inasema Jehovah is the name given to Christ. Ya kwamba Yehova ndio jina ambalo imepewa nani? Kristo. Kwa hivyo kujua jina lake Yesu anakuja kwetu kama Jehova. Anakuja kututangazia jina Jehova, yule ambaye anaishi milele milele, na pia tabia yake ambayo Yesu alifunua kwa Moses katika Kutoka 34 mstari wa 5 mpaka 9, sana sana inakuwa summarized kama gracious and merciful, mwenye rehema na huruma. Kwa hivyo hili jina ni tabia yake ambayo ni utukufu wake, ambao sasa ilibidi Kristo akuje hapa duniani ili jina hili la Mungu lijulikane, sio tu na wanadamu, sio tu na watu wa dunia hii, pia malaika wa mbinguni na wanadamu wa dunia zingine. Wageni mtakuja kujua kwamba kuna dunia zingine ambazo ziliumbwa na Mungu ambazo hazikuanguka dhambini. Hii yetu ndio peke yake ilianguka dhambini. Kuna mtakapoendelea kufuatilia mtasikia kuna dunia zingine ziliumbwa na Mungu na zikajaribiwa kama vile dunia yetu ilijaribiwa, lakini wao wakakataa kuvunja sheria ya Mungu, kwa hivyo hawakuanguka. Sasa pointi ni hii, wakati Kristo alikuja duniani alikuja kufunua jina hili ambalo ni rehema, mwenye rehema na fadhili, na mwenye gracious and merciful, mwenye fadhili na yani mwenye rehema na huruma, kwa sio tu kwetu bali hata kwa malaika na wakaaji wa dunia zingine. Na kwa hivyo tukaona hiyo, tuliona Sabato ya kwamba tukasoma Desire of Ages, tukasikia Kristo hakuja hapa duniani, alikuja na kazi, mission ya kufunua Mungu sio tu kwa wanadamu bali pia kwa malaika na kwa ulimwengu mwingi, wakaaji wa dunia zingine. Na hiyo Yesu alifanya vizuri sana na akamaliza kazi yake kwa miaka 33, akaacha kanisa, na sasa kanisa wakati wa mwisho ndio linaitwa sasa kufunua tabia ya Mungu kupitia kwa matendo yao. Na hii sio kazi yao wenyewe, ni kupitia sasa kwa huyo Kristo akikaa ndani yao kupitia kwa Roho Mtakatifu. Mkumbuke wakati Kristo alikuja duniani aliitwaje? Yohana 1, Mathayo 1:23, God we. Na Roho Mtakatifu anapoingia ndani yetu tunafanyika hekalu la Mungu. Inasemaje wa kitabu cha Wakorintho wa kwanza? Inasema God in you. So Kristo alikuja akawa God with us. Msikize hii point vizuri. Kristo alipokuja duniani alifanyika Emmanuel, God with us, Mungu pamoja na sisi. Baada ya Roho Mtakatifu kushuka, inasemaje? Namjua kwamba nyinyi mmefanyika hekalu ambapo Roho Mtakatifu anakaa wapi? Ndani yenu. Kwa hivyo sasa kupitia kwa Roho Mtakatifu Kristo anakaa ndani yetu. Sasa sisi tunamfunua Yesu, na kwa kumfunua Yesu sasa hiyo ndio inaitwa the manifestation, kufunua kwa Mungu. Tunamfunua Mungu kupitia Kristo akikaa ndani yetu, not in person, but kupitia kwa Roho Mtakatifu, kupitia kwa Roho Mtakatifu. Na sasa wakati wa mwisho kanisa limepewa nafasi ya kukamilishwa katika tabia ya Kristo ili Kristo awe fully manifested in them. Ndio sasa Kristo Mungu afunuliwe duniani, na hii siri ikuja kufunuliwa ili sasa Great Controversy ifanye nini? Imalizike. Na hii ndio kazi sasa Yesu alienda 1844, wale ambao mnasikia wageni wetu mtakuwa mkisikiza, hata kama hujasikia mtakuja kusikia tukitaja sana kuhusiana na mwaka wa 1840, yeah, 1844 22nd October, ya kwamba Kristo alitoka patakatifu pa hekalu ya mbinguni akaingia patakatifu pa patakatifu pa hekalu ya mbinguni, akaenda kufanya kazi ya mwisho kabisa ambayo ni kazi number 1 ya kutuombea, lakini pia kazi inahusisha hukumu ya upelelezi, na hii pia kazi inahusisha Kristo kuwakamilisha watakatifu, kuwakamilisha watakatifu ili watakatifu waweze kufanya nini? Kufunua tabia yake kikamilifu wakiwa katika hii mwili wa dhambi ambao umeanguka. Na kwa hivyo sasa kile kimebakisha ili Kristo akuje mara ya pili ni wakati sasa sura yake, tabia yake itakuja kuwa fully manifested kupitia kwa watakatifu. Hiyo ndio italeta mwisho wa pambano kuu. Wakati inafanyika hivyo, wakati Mungu anafanya hiyo kazi, shetani naye pia anatafuta kuweka jina la mnyama katika wanadamu wote, wafalme, makanisa na wanadamu. Na sasa wakati wa mwisho kutakuwa na mabishano, makabiliano kati ya majina mawili, jina la mnyama kupitia kwa sanamu yake likilazimishwa wanadamu wote, wakisema hakuna kununua na kuuza. At the same time Yesu naye anatafuta kuweka jina lake katika watakatifu. Kwa hivyo hii ndio kitu nataka leo tuangalie, na kwa sababu tuombe. Tunakushukuru Mungu wa mbinguni kwa sababu ya tabia yako ambayo ni ya upendo ambao unavumilia, upendo ambao hufadhili, upendo ambao unahurumia, upendo ambao Kristo alikuja kufunua kwetu na akafunua hii ikaonekana wazi, na sasa imebaki kwetu sasa sisi ambao tuna profess kuwa watakatifu wako wakati wa mwisho, especially sisi ambao tunajua hata mahali Yesu wako katika patakatifu patakatifu pa hekalu. Imebaki sasa ni sisi kuruhusu Kristo ili Kristo aweze kukamilisha kazi yake ndani yetu na aweze kuweka jina lake ndani yetu, ambayo pia inaitwa muhuri wake, muhuri wako, ili tuweze kushinda jina la mnyama na sanamu yake ambayo litakuja kulazimishana wakati wa mwisho. Naomba unitakase midomo yangu nakaa kutoka katika hekalu lako ili niweze kufunua siri hii na siri hii iweze kueleweka na watakatifu ambao wako hapa na pia wote ambao watakuja kusikiza mahubiri haya. Uwe nasi katika jina la Kristo tunaomba na kuamini. Jina la Mungu ni gracious and merciful, long suffering na hiyo yote, na hii ni kupitia tu kwa Kristo. Sasa nataka tuone vile baada ya Kristo kuingia patakatifu patakatifu, ni kitu gani dunia iliongezewa? Dunia iliongezewa nini? Baada ya Kristo kutoka patakatifu akaingia patakatifu patakatifu, unafikiri ni kitu gani dunia iliongezewa? Nani anaweza guess? Baada ya Kristo kutoka patakatifu mbinguni akaingia patakatifu patakatifu, ni kitu gani dunia ilipewa? Wanadamu wote wakapewa? Ha? Ya? Rehema, yes, probation. Ulimwengu uliongezewa probation. Yeah, probation ni muda wa, na hii wote si wamepewa. Wanadamu wote saa hii, serikali ambazo ziko duniani saa hii, Sisi ambao tuko duniani saa hii ni kwa sababu ya rehema hii na ni kwa sababu ya Kristo saa hii ako patakatifu patakatifu. Kwa hivyo Kristo kuingia patakatifu patakatifu, kuna zawadi dunia yote imepokea, zawadi ya probation. Na tunapozungumzia kuhusu probation, mkumbuke tunamaanisha mambo yote. Kwa mfano, kuna physical life, maisha haya, si tulisikia maisha haya ni kwa sababu ya kifo cha Kristo na kafara ya huduma yake patakatifu. Kwa hivyo sisi tuna ujumbe wa rehema wa kupelekea dunia na kuambia wanadamu ya kwamba maisha ambayo wako nayo saa hii, utajiri ambao wako nao saa hii, kila kitu ambacho wako nacho saa hii ni kwa sababu ya Kristo. Sio tu vile Kristo aliwaumba, sio tu vile Kristo aliwakufia msalabani. Tulisikia Kristo kwa kufa msalabani aliwanunua wanadamu wote, lakini pia tuna kitu cha ziada kuambia kwamba wanaishi kwa sababu ya huduma ya Kristo ambayo anafanya katika patakatifu patakatifu. Ya waelewa kwamba nafasi ambayo wamepewa na Mungu saa hii ni kwa sababu ya Kristo kuwa akiwapatanisha wanadamu na Mungu katika patakatifu patakatifu pa hekalu ya mbinguni. Ambayo Kristo atakapomalizia kupatanisha wanadamu, rehema itafanya nini? Itamalizika. Wakati Kristo atamsema it is finished, Revelation 22 verse 11, basi rehema hii wanadamu wako nayo itakuja kufika mwisho. Kwa tuko na nafasi ya kuambia wanadamu waone upendo huu, wamtazame Kristo akiwa katika patakatifu patakatifu. Na sasa hivi Yesu anaomba mbele ya mercy seat, anangojea watu wakuje kwake na waanze kutunza amri za Mungu zote. Na wakati Kristo alipoenda patakatifu patakatifu, kuna nuru zilienda zikiongezeka. Kwa mfano, nuru kuhusu amri za Mungu ilikuja ikafunuliwa. Nuru ya Sabato ilikuja ikafanya nini? Ikafunulia. Nuru kweli nyingi za unabii zilikuja zikafunuliwa. Kwa hivyo tuko na kitu cha kufundisha dunia in connection with Christ's ministry in the heavenly sanctuary, in the Holy of Holies. Tuko na nafasi ya dunia inatudai, we owe to the world kufundisha dunia kuhusu nuru ambazo zimeongezeka kwa sababu ya Kristo kuwa in the heavenly sanctuary, in the Holy of Holies. Dunia inahitaji tuwafundishe kuhusu sheria za Mungu, tuwafundishe kuhusu mambo hata ya afya, ambao sana sana Kristo akiwa katika patakatifu patakatifu, wakati kule hekalu ya mbinguni patakatifu patakatifu hakukuwa na kukula nyama, si ndio? Ni kitu gani kilikuwa ndani ya ile sanduku? Hakukuwa na nyama huko, kulikuwa na mana na kitu gani kingine? Fimbo ya kwa kifupi ni kwamba kule mbinguni, katika hekalu la mbinguni, tunaona Mungu anaelekeza watu katika vegetarian diet. Hii yote inatokana na huduma ya Yesu. Kwa hivyo msingi mkubwa bado ni Kristo, lakini sasa ni katika hekalu la mbinguni, in the Holy of Holies, ambayo sasa inafunua misingi mingine yote, inaleta misingi mingine yote. Kwa hivyo point ni ya kwamba kuna mafundisho dunia Mungu ametupea akatuongezea kwa sababu ya rehema hii. Akitupea neema, lights zinaongezeka, nuru zinaongezeka. Kwa hii yote ni kwa sababu ya His mercy. Yeah. Kwa hivyo hii ni kitu tunahitajika dunia isikie. Pia ukisoma Revelation chapter 10 tunasoma kuhusu Yesu bado vile alifanya 1844. Ufunuo 10 tunaona Yesu akisimama mguu mmoja ukikanyaga nchi kavu, mwingine bahari, akasema time no longer. Alafu akasema katika verse 7, tangu wakati ambapo malaika wa saba atakapopiga tarumbeta yake kutakuwa time no longer. Hii inamaanishaje? Hebu isome John ya hiyo Revelation 10 verse 7, na kama kuna mtu akusoma nitaiquote tu na kichwa.
Revelation 10:7.
Karibia hapa kama wewe ndio utasoma na uongee kwa sauti sababu
Isipokuwa katika siku za sauti ya malaika wa saba,
Isipokuwa katika sauti ya malaika wa saba
atakapokuwa tayari kupiga baragumu,
atakapokuwa tayari kupiga baragumu yake,
hapo ndipo siri ya Mungu itakapotimizwa.
hapo ndipo siri ya Mungu itakapotimilizwa. Siri ya Mungu hii imeandikwa wapi? Itakuja kutimilizwa wapi? Revelation 11 verse 15. Revelation chapter 11 verse 15.
Malaika wa saba akapiga baragumu, pakawa na sauti kuu katika mbingu ikisema, ufalme wa dunia umekwisha kuwa ufalme wa Bwana wetu na wa Kristo wake.
Yeah, kwa hivyo siri ya Mungu hapa ni kumalizika kwa kazi ya Mungu ya kukamilishwa katika kazi ya kutakasa, kukamilisha watakatifu, na hii ilikuwa imetabiriwa na Paulo. Hiyo kitabu cha Wakolosai 1:23 26, Colossians chapter 1 verse 26 to 29. Point ni kwamba tumepewa rehema hii ili tukuje kwa Kristo, tupate Kristo katika patakatifu patakatifu, tutunze amri za Mungu tukiwezeshwa na Roho Mtakatifu, tukubali Kristo atutakase ili tukamilishwe katika tabia, na tukiwa na tabia ya Yesu sasa siri ya Mungu ifanye nini? Iishe. Inasemaje?
Siri ile iliyofichwa tangu zamani zote
Unasikia siri iliyofichwa katika tangu vizazi vyote,
na tangu vizazi vyote, bali sasa imefunuliwa kwa watakatifu wake,
imefunuliwa kwa watakatifu wake.
ambao Mungu alipenda kuwajulisha jinsi ulivyo utajiri wa utukufu wa siri hii katika mataifa. Nao ni Kristo ndani yenu,
Ambayo nao ni Kristo ndani yenu,
tumaini la utukufu,
tumaini la utukufu. Kwa hivyo siri hii ambayo Yesu anasema katika Revelation chapter 10 verse 7 ni Kristo akiwa ndani yetu, tabia ya Kristo ikiwa fully manifested in his living saints. Endelea.
ambaye sisi tunamhubiri habari zake, tukimwonya kila mtu na kumfundisha kila mtu katika hekima yote, tupate kumleta kila mtu mtimilifu katika Kristo.
Unasikia? Kwa hivyo Kristo, ni kupitia kwa Kristo tunaweza fikia utimilifu wa tabia, perfection of character. Perfection of character sio kwa juhudi zetu, ni kwa kupokea Yesu na kukaa ndani ya Kristo na kwa kuongozwa na Kristo kupitia kwa Roho Mtakatifu. Yeye ndiye anatukamilisha. Endelea usikie.
Nami najitaabisha katika neno hilo hilo, nikijitahidi kwa kadri ya kutenda kazi kwake atendaye kazi ndani yangu kwa nguvu.
Aha. Unasikia hebu rudia, nikijitahidi,
Nami najitaabisha kwa neno hilo hilo,
nikijitabisha,
nikijitahidi kwa kadri ya kutenda kazi
nikijitahidi kwa kadri ya kutenda kazi
kwake atendaye kazi ndani yangu kwa nguvu.
kwake atendaye kazi ndani ya kwa Ukristo, ili tukamilishwe ni kumruhusu Kristo atende kazi yake ndani yetu. Aha.
Imeisha.
Ya, kwa hivyo na Paulo akiongea haya anaelezea kuhusu nani nini? Hebu soma hiyo next chapter 2 verse 1 hadi 2.
Maana nataka ninyi mjue jinsi ilivyo kuu juhudi yangu niliyo nayo kwa ajili yenu na kwa ajili ya wale wa Laodikia
Na kwa ajili ya wale wa Laodikia. Wa Laodikia wanapatikana wapi katika Revelation? Ni kanisa la saba. Revelation chapter 3 verse 14 to 21. Kwa hivyo ni sisi wa Laodikia ama watu wa kule Laodikia ndio sana sana hii siri, kanisa la Mungu la kipindi cha mwisho, siri hii itakuja kufanya nini? Kutimilika. Endelea.
na wale wasioniona uso wangu katika mwili, ili wafarijiwe mioyo yao, wakiunganishwa katika upendo, wakapate utajiri wote.
Wakiunganishwa katika upendo wakapata utajiri wao wote. Fika tu. Kwa hivyo hii siri ni watakatifu wote Kristo akiwa amevika ndani yao, wanaunganishwa pamoja Moja, wanatengeneza kikundi kimoja ama kanisa moja dunia mzima. Kwa hivyo basi nani tu anaweza unganisha Wakristo? Saa hii ukiangalia wana matengenezo kwa makundi mangapi? Mengi sana. Unafikiri nani anaweza kutuunganisha? Ni Kristo kupitia Roho wake. Yeye ndiye atasaidia hata mafundisho ambayo tunatofautiana tufikie kuyaona jicho kwa jicho. Na hii ndio ukisoma Revelation chapter 3 verse 12, 3 verse 8, soma kwanza. Ufunuo 3:8.
Nasema,
Na hii inalenga bado 1844 22nd October. Nasemaje?
nayajua matendo yako.
Ehe.
Tazama, nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako,
Kwa hivyo kanisa likafunguliwa mlango kutoka patakatifu mpaka patakatifu patakatifu hekalu ya mbinguni. Ehe.
ambao hapana awezaye kuufunga.
Ambao hapana awezaye kuufunga.
Kwa kuwa unazo nguvu kidogo,
Kwa kuwa uko na nguvu kidogo,
nawe umelitunza neno langu,
nawe umelitunza neno langu.
wala hukulikana jina langu.
Enda kwa verse 12. Kwa hivyo sasa ni kanisa la Philadelphia ambalo experience yao itakuja kuwa na Laodicean wakati wa mwisho. Experience gani? Verse 12.
Yeye ashindaye
Yeye ashindaye
nitamfanya kuwa nguzo katika hekalu la Mungu wangu,
nitamfanya kuwa nguzo katika
hekalu
hekalu la Mungu wangu,
la Mungu wangu, wala hatatoka humo tena kabisa.
wala hatatoka humo tena kabisa.
Nami nitaandika juu yake jina la Mungu wangu
Unasikia jina tena imerudiwa kwa wale ambao ni watakatifu wa kipindi cha mwisho, jina la Mungu litakuwa limeandikwa ndani yao.
na jina la mji wa Mungu wangu,
Pia jina lingine linaandikwa ndani yao ni jina la mji wa Jerusalem.
huyo Yerusalemu mpya ushukao kutoka mbinguni kwa Mungu wangu,
Huo Yerusalemu pia utashuka kutoka mbinguni kwa Mungu wangu
na jina langu mwenyewe lile jipya.
na jina langu mwenyewe. Unasikia ni kupitia kwa watakatifu jina la Mungu, jina la Mungu wa Mungu na jina la Yesu jipya litakuja kufanya nini? Kufunuliwa. Kwa hivyo tunapoambia watu kitabu cha Isaya chapter 40 verse 9 anasema behold your God, anasema behold your, hebu soma hiyo Isaya chapter 40 verse 9 to 11,
Nasema, wewe uhubirie
na mwingine afungue Desire of Ages 8:26. Wewe uhubirie Yerusalemu,
Sayuni habari njema,
uhubirie Sayuni habari njema,
panda juu ya mlima mrefu.
panda juu ya mlima mrefu.
Wewe uhubirie Yerusalemu habari njema,
Wewe uhubirie Yerusalemu habari njema,
paza sauti kwa nguvu, paza sauti yako usiogope.
paza sauti kwa nguvu, paza sauti yako usiogope.
Iambie miji ya Yuda, tazameni Mungu wenu.
Iambieni miji ya Yuda, tazameni Mungu wenu. Endelea.
Tazameni, Bwana Mungu atakuja kama shujaa,
Tazameni, Bwana Mungu atakuja kama shujaa,
na mkono wake ndio utakaomtawalia.
na mkono wake ndio
Utakaomtawalia.
utakao mtawalia.
Tazameni, thawabu yake i pamoja naye,
Tazameni, thawabu yake iko pamoja na yeye,
na ijara yake i mbele zake.
na ijara yake mbele zake.
Atalilisha kundi lake kama mchungaji,
Atalisha kundi lake kama chunga. Sasa hii verse kwa kweli inahusu, inaelekeza watu kwa Kristo in the heavenly sanctuary, akifanya kazi ya mwisho kabisa kabla maliza kazi ya huduma ya upelele. Mkumbuke huyu ambaye tunaambiwa tumtazame, tunaambiwa kwamba atakuja kama shujaa. Ni wapi tunasoma akija kama shujaa katika Revelation? Behold I come quickly. Nani anasema behold I come quickly? Revelation chapter 22 verse 11 12. Si ni Yesu? Tazama naja upesi na ujira wangu pamoja na Nami. Kwa hivyo nani ambaye tunaambiwa tumtazame kabla kuje kama na ujira wake? Ni tumtazame Yesu, tuambie dunia imtazame Kristo, ipokee wokovu akiwa katika hekalu ya mbinguni patakatifu patakatifu, kabla amalize kufunga kazi yake ya rehe. Na njia ya kuhubiri ujumbe huu itahubiriwa Mathayo 24:14. Injili itahubiriwa kwa ushuhuda, witness. Kwa hivyo wale ambao watahubiri injili hii watakuwa na Yesu ndani yao, watakuwa wamewika ndani yao. Haikuwa tu ni kutamka, watakuwa wanatamka matamko, maneno kavu ndani yao, itakuwa already huyo Kristo amewika ndani yao. Na sasa kupitia kwa matendo mema wataweza, ujumbe utakuja kuhubiriwa na nguvu za Desire of Ages 8:26 paragraph 3 anasemaje? Desire of Ages page 826 akikoti hiyo.
In Christ is the tenderness of the shepherd,
Ndani ya Kristo kuna ule upendo wa mchungaji,
the affection of the parent,
upendo wa mzazi,
and the matchless love and the matchless grace of the compassionate Savior.
Na neema ambayo haiwezi kulinganishwa ya Mwokozi ambaye ni mwenye huruma.
His blessings he presents in the most alluring terms.
Mibaraka yake ikionyeshwa katika terms, most alluring terms. Endelea.
He is not content merely to announce these blessings.
Hatosheki tu na kutangaza mibaraka hii.
He presents them in the most attractive way
Yule ambaye sasa ni mhubiri anaielezea hiyo mibaraka kwa njia ambayo inavutia sana,
to excite a desire to possess them.
akiweza kuamsha hamu ya kuipokea hiyo mibaraka.
So his servants are to present the riches of the glories
Sikiza kutoka hapa. Kwa hivyo watumishi wa Mungu wanahitajika waonyeshe utajiri wa utukufu
of the unspeakable gift.
wa zawadi hii ambayo haiwezi kufanya nini kulinganishwa na hiki. Endelea.
The wonderful love of Christ will melt and subdue hearts
Upendo wa ajabu wa Kristo utaweza kuyeyusha mioyo.
when the mere reiteration of doctrines will accomplish nothing.
Wakati kuhubiri mafundisho tu peke yake haiwezi kufanya chochote.
Comfort ye, comfort ye, my people,
Jifarijieni, jifarijieni watu wangu,
says your God.
anasema Mungu wenu.
O Zion,
E Zayuni,
that bringest good tidings,
uletao habari njema,
get thee up into the high mountain.
panda katika mlima mlio mkubwa.
O Jerusalem, that bringest good tidings,
E Yerusalemu, uletaye habari njema,
lift up thy voice with strength.
Inua sauti yako kwa nguvu,
Lift it up, be not afraid.
inue usiogope.
Say unto the cities of Judah, Behold your God.
Ambia miji ya Yuda, tazameni Mungu wenu,
He shall feed his flock like a shepherd.
ataweza kulisha kondoo zake
He shall gather the lambs with his arm
kama mchungaji, atakusanya wachanga kondoo, wachanga wanakondoo mikononi mwake.
and carry them in his bosom.
Ya, unasikia Isaya 40 verse 9 anaelezea Yesu kama mchungaji mwema wetu wakati wa mwisho. Endelea.
Tell the people of him who is the chiefest among the 10,000,
Tuambie watu kuhusu yule ambaye ni wa thamani miongoni mwa maelfu
and the one altogether lovely.
na yule ambaye ni mzuri.
Songs of Solomon 5
Endelea.
The words alone cannot tell it.
Maneno peke yake haiwezi kuelezea. Unasikia? Maneno yenyewe haiwezi kuelezea.
Let it be reflected in the character
Ati wacheni ionyeshwe katika tabia
and manifested in the life.
na ifunuliwe katika maisha.
Christ is sitting for his portrait in every disciple.
Kristo anaketi katika picha yake katika kila mwanafunzi. Ati Kristo anaketi for his portrait in every disciple. Hiyo tunawekaje Kiswahili sanifu? Nani anaweza kutafsiria hiyo? Christ is sitting for his portrait in every disciple. Kristo anaketi katika picha yake ama kwa nani anaweza tafsiri hiyo? Ama tutafsiri baadaye. Christ is sitting for his portrait in every disciple. Everyone God has predestinated to be conformed to the image of his son. Hiyo ni Romans chapter 8 verse 20. In Christ, in everyone, Christ's longing love. In everyone, Christ's longing, long suffering, his holiness, meekness, mercy, and truth are to be manifested to the world. Ati ndani ya Kristo upendo ambao huvumilia, utakatifu, uvumilivu, rehema na kweli zinahitajika zionyeshwe kwa ulimwengu. Kwa hivyo kanisa la Mungu liko na nafasi, privilege kubwa sana ya kufunua jina la Mungu wakati huu wa mwisho. Na hiyo ndio kazi imebaki ili Yesu aweze kuja mara pili. Mnafikiri ni kitu gani Yesu amegojea au Mungu amegojea ndio aruhusu jina la mnyama? Ni hii haijafanyika kwetu, sababu hii jina la Mungu litakapokuwa fully manifested, linapokuwa fully manifested, sasa ndio mnyama shetani atakuja kukasirika na ataruhusiwa, kwa sababu wale watakuwa wamekataa. Hii ikiletwa, wanadamu watakuwa makundi mawili. Kuna wale ambao watakubali hiyo sura ya Yesu, ambayo sura ya Kristo ni maisha ya obedience to the commandments of God through self-sacrifice. Ya hii ndio itaweza kuamsha chuki, fitina. Sasa shetani akitumia mnyama na sanamu yake ataweza kupiga hiyo kazi kwa kujaribu kulazimisha alama ya mnyama, jina la mnyama, kwa sababu hii ndio wokovu. Kwa hivyo hii ndio imebaki sasa, ili sanamu ya mnyama iruhusiwe kufanya nini? Kutengenezwa, alafu alama mnyama ifanye nini? Ilazimishanwe. Na kwa sababu saa hii ujumbe huu unakuja mbele ya watu na kuna watu wameanza kupokea na kuna watu Yesu anawatakasa, basi ndio mnasikia sasa hivi kuna tetesi sanamu ya mnyama kutengenezwa na alama ya mnyama kusukumwa ulimwenguni wakati wa mwisho. COL, kabla usome COL, tusome wewe fungua CO 69 page, lakini mwingine asome kitabu cha wa Efeso chapter 5. Kuna theology miongoni mwa Waadventista ambao Waadventista wengi hawaitaki hata kule conference. Kuna theology ya kwamba kuja kwa Kristo mara ya pili kunategemea kujiandaa kwa kanisa, kukamilishwa kwa kanisa. Hiyo kule conference wanaipiga, inaitwa Last Generation Theology, lakini iko kwa maandiko ya kwamba ili kabla Kristo kuja mara ya pili kuna kitu fulani, kuna kanisa litahitajika kujiandaa, kukamilishwa katika tabia. Waefeso chapter 5 verse 23 anasema, 26, 27 anasema kwamba, hebu soma vile anasema,
Ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji
unasikia, ili makusudi alitakasa na kulisafisha kanisa.
Kanisa kwa maji katika neno,
katika neno, apate kujiletea kanisa tukufu
apate kujiletea kanisa tukufu
lisilo na ila wala kunyanzi.
lisilo na ila wala kunyanzi. Kwa hivyo kuna nafasi ya kanisa kwanza kukamilishwa kabla ya unabii wa mwisho kuhusu jina la mnyama kulazimishwa. Kabla ya jina la mnyama lilazimishwa, lazima watakatifu watafanya nini? Wanakuwa perfected, yani saints wanakuwa wana reflect the name of God, the name of Jesus, the character of Christ. Na soma hiyo COL page 69 na nikikuja hapa tumalizie. COL 69 wanasema Christ is raised immediately after when the fruit is brought forth. Immediately, nafikiri ni paragraph hapo tu.
When fruit is brought forth,
Tunda linapoonekana,
immediately he putteth in the sickle.
nyinyi ni lini mnaenda kuvuna? Sababu nyinyi hapa ni wakulima, watu ambao walima hapa. Hata kama wewe haujawahi lima, ni lini mkulima anaenda kuvuna? Si ni baada ya mahindi kukomaa ama maharagwe? Kwa hivyo na sisi hatuwezi kuona kwamba kabla Kristo kuja mara pili lazima hapo kuna mavuno yatakuwa yamekomaa. Si kuna mavuno yatakuwa yamekomaa? Kwani hiyo theology ni ngumu sana. Ukisoma Mark, soma.
Immediately putteth in the sickle,
Anaweka upanga
because the harvest is come.
kwa sababu mavuno imekuja.
Christ is waiting with longing desire for the manifestation of himself in the church.
Ati Kristo anangojea kwa hamu sana kufunuliwa kwake mwenyewe katika kanisa lake.
When the character of Christ shall be perfectly reproduced
Wakati tabia ya Kristo itakapofunuliwa kikamilifu ndani ya watu wake,
in his people, then he will come to claim them as his own.
basi atakuja awakuja kama watu wake. Kwa hivyo kabla ya hiyo lazima, kama tunasema Yesu akuje, basi kuna sehemu ye na sio sehemu kubwa, ni kujisalimisha kwake, afanye kazi hiyo ndani yetu, mightily work his work in us, atukamili na ni kutusafisha. Kitabu cha Great Controversy page 525 kuna mahali anasema kuhusu vile watakatifu watakuja kukamilishwa. 525. Kwa hivyo acha nikwambie, sikuweka paragraph. Great Controversy page 525, GC 525, 425. Nilikuwa nimeandika 423, 425 anasema hivi, sipoiona ni kama siku. Ndio hii. 425 dot paragraph 1. Mahali anasema hivi, anza mahali anasema those who are living.
Those who are living upon the earth,
Amequote Mark chapter 3 verse 2 and 3. Sina Bible tunajua Mark 3 inaelezea kuhusu vile Yesu aliingia patakatifu patakatifu, kazi ya kuwatakasa wana wa Lawi. Anasema sasa aje?
those who are living upon the earth,
Wale ambao wanaishi hapa duniani,
when the intercession of Christ shall cease in the sanctuary above,
wakati uombezi wa Kristo ama maombezi ya Kristo yatamalizika hekalu ya juu,
are to stand in the sight of the holy God without a mediator.
watahitajika wasimame mbele ya Mungu mtakatifu bila mwombezi.
Their robes must
Unasikia mavazi yao lazima yawe hayana waa,
Their characters must be purified from sin
ati tabia zao lazima zisafishwe kutoka kwa dhambi,
by the blood of sprinkling.
kwa damu ya kunyunyuziwa.
Through the grace of God
Na hii pointi nzuri sana, kupitia kwa neema ya Mungu.
and through the grace of God and their own intelligent and their own diligent effort,
Unasikia kuna sehemu ya neema ya Mungu na pia kuna juhudi za mtu binafsi. Kwa hivyo useme tu ni neema ya Mungu, kuna juhudi yako. Useme hauwezi kushinda dhambi, useme hauwezi kushinda tabia mbaya fulani ndani yako. Usifike wakati usema kwamba mimi siwezi kuremedy my character, hata mimi nisifike mahali nisema kwamba siwezi kushinda kasoro yangu fulani, kwa sababu kuna neema tumepewa. Kwa hivyo kuna sehemu yetu ya Desire Great Controversy page 525 paragraph 1. Endelea.
through the grace of God and their own diligent efforts,
Na juhudi zao wenyewe
they must be conquerors in the battle with evil.
lazima wawe washindi katika vita na uovu.
While the investigative judgment is going forward in heaven,
Wakati huduma ya upelelezi inaendelea mbinguni,
while the sins of penitent believers are being removed from the sanctuary,
wakati dhambi za wale ambao wametubu zinaondolewa katika hekalu,
there is to be a special work of purification,
kutakuwa na kazi spesheli ya yani kusafisha,
of putting away sin
ya kuondoa dhambi
among God's people upon earth.
miongoni mwa watu wa Mungu duniani.
This work is more clearly presented in the messages.
Hii kazi imeonyeshwa waziwazi katika Ufunuo 14 ujumbe wa. Kwa hivyo jina la Mungu linaonekana katika hekalu la mbinguni. Hekalu inaonyesha jina la Mungu, the sanctuary iko na the name of God. Hekalu inakuwa na jina la Mungu, na pia watakatifu ambao watatakaswa kwa kuingia huko hekalu, kumfuata Kristo katika hekalu ya mbinguni, watasafishwa, wapokee jina la Mungu, hilo jina la Mungu. Na kwa hivyo sasa watapata fursa ya pekee sana ambayo sasa ni ya kufunua Mungu final, inaitwa the final display of the name of God worldwide. Ndio Yesu akuje mara ya pili. Na mimi naona Mungu sisi ametupea hiyo privilege. Kwa hivyo hii privilege tusiruhusu kupotelea chini. Tumalizie na hii, tumalizie kuhusu na hii tumekuwa tukisoma sana kwa katika prophecy hii ya kuelewa mambo ya the name of the, hatuna shida na hiyo. Jina la mnyama, hii ni counterfeit ya jina la Mungu. Na kwa sababu jina la Mungu linaonekana katika na maisha ya Yesu na sheria za Mungu, hiyo tuliona. Na katika sheria ya Mungu ya nne kuna Sabato ambayo ni inaelezea, iko na muhuri wa Mungu, kwa sababu Sabato inaelezea the name of God. Ukiandika jina Sabathi na uandike jina Mungu anaitwaje? Father, si ndio? Lakini pia anaitwa jina gani lingine? Abba. Kwa hivyo ndani ya jina Sabathi kuna jina Abba. Kwa hivyo Sabathi imebeba muhuri wa Mungu, jina la Mungu, jina la Mungu. Na Sabathi ni kwamba inaonyesha kazi ya Mungu ya grace and mercy. Number one, as our creator, also as our redeemer, na pia mchungaji we. Vile tumesikia Isaiah 48 verse 11, atawachukua kondoo mikononi mwa sioni mchungaji. Kwa hivyo jina lake huyu ni kubadilisha sheria za Mungu. Ukisoma huyu mnyama si ako na jina la makufuru. Wageni, huyu mnyama ambaye ako na jina ni huyu ambaye ni upapa, ni upapa.
Ambao upapa Revelation 13 verse 1 ako na jina la kufuru, na pia verse 6 akafunua kinywa chake akakufuru Mungu wa mbinguni na makao yake, maskani yake, na hao wakawa mbinguni. Alafu wakati wa mwisho jina la huyu litalazimishwa na huyu mnyama wa pili, na huyu atasema hakuna kununua na kuuza usipo pokea chapa yake, chapa ya huyu wageni. Hiyo ni unabii, mnaweza fundishwa. Ni ibada yake ya siku ya Sunday ambayo aliileta baada ya kumaliza Sabato ya Mungu. Na kwa wakati wa mwisho Sunday worship italazimishanwa na sanamu ya huyu mnyama. Huyu mnyama tunasema ni Marekani ya Kiprotestanti, ambayo makanisa ya Kiprotestanti yakianguka, yanapoanguka kabisa, yanashikana na serikali za dunia, na wakishikana wanatengeneza state religion. Wakitengeneza state religion, state religion sasa ndio inalazimisha the mark of the beast, ambayo ni ibada ya Jumapili. Na Ufunuo 13:18 anasema hakuna mtu hapa ndipo penye hekima na akili, yeye aliye na hekima na akili ahesabu hesabu ya mnyama huyu, maana ni hesabu ya kibinadamu na hesabu yake ni 666. Huyu mnyama ako na jina ambalo ni counterfeit ya the true gospel. Ako na jina character ambayo ni counterfeit ya true gospel. Kama ni Mungu, wanasimamisha wanadamu ambao wanaitwa Mungu dunia, viongozi wanaitwa mafathers. Kama ni ukuhani wa Yesu mbinguni, wanasimamisha huduma ya makuhani wanadamu wanaitwa maaskofu, wanaitwa makuhani. Mama Yesu anainuliwa, anafanya mwombezi mwingine dunia, yule ambaye anatupeleka kwa Yesu. Unaona sasa, kwa huyu anasimamisha counterfeit God, wanasimamisha counterfeit Jesus, wanasimamisha hata counterfeit church, wanasimamisha counterfeit church. Katika Revelation 17 anaitwaje hapa? Revelation 17, wageni, huyu mwanamke bado ni Roma, huyu mwanamke bado ni Rome ambaye ako na jina hapa limeandikwa Mystery Babylon. Jina Babylon maanishaje? Babylon lilitokana na jina Babelo, limetokana na jina Babel. Na jina Babel mnajua originally ilikuwa inamaanishaje? Eh? Babel. Hebu sikia vile A.T. Jones anasema, A.T. Jones katika kitabu kinaitwa ATG, kitabu kinaitwa GT page 22 na 23 ni ya Wagona. Asana, hapana, sio hiyo, sio Grand Tennis, ni haitwi GT, inaitwa, nilikuwa nimeandika, inaitwa GN, niliandika wapi? Oh, GNT 137, GNT 137 inasema hivi: Babel, Babel, huyu mwanamke anaitwaje? Mr. Babylon. Hilo jina limekuwa borrowed, limetolewa kwa Genesis chapter 11 wakati walitengeneza mji wakauita jina lake jina lake iliitwa Babel baada ya kuchafuliwa usemi, baada ya kuchafuliwa. Kwa hiyo hebu sikia, Babel dash gate of God, gate of God. Mnasikia Babel, Babel originally ilikuwa inamaanishaje? Gate of God with its new meaning of confusion, lakini maana yake mpya inaitwa mchafu. Carries a lesson all the way. Kwa hivyo Babel Wao, hii ni counterfeit. Ni kitu gani kinaita the gate of God? Genesis chapter 28 verse 16 17 pale. Wakati Jacob alikuwa ameota, akaota ndoto, akaota ngazi imeshuka kutoka mbinguni mpaka duniani. Alisema this must be the gate of God, yeah, the gate of heaven. Kwa hivyo huyu, this is a counterfeit church, apostate Christianity, ambayo inasema kwamba hii ndio inapeleka watu mbinguni. Wanasema kwamba there is no other church, na ukijitenga na kanisa hili umefanya nini? Umepotea. Kwa hii ni mama ni kanisa la Katoliki, watoto wake ni makanisa ya Kiprotestanti, ambao sasa huyu mwanamke, huyu mnyama ako na majina makufuru. Sasa nataka uone jina la makufuru ambalo ni jina la huyu mwanamke, huyu mnyama. Wakati wa mwisho jina hilo liko kwa huyu mnyama. Huyu mnyama ako na jina la makufuru, kumaanisha kwamba tabia ya huyu itakuwa, tabia ya huyu ambayo ni jina la Roma, tabia yake itakuwa inafunuliwa na huyu mnyama kupitia kwa huyu mnyama. This is a mystery. Tunaona huyu mnyama ambaye sasa ni serikali za dunia zikishikana, especially zikiwa chini ya Marekani, Protestant America na makanisa ya Kiprotestanti as the daughters, wanafunua tabia ya nani? Ya mama yao. Unaona sasa, kwa tabia ya huyu wakati wa mwisho itakuja kufunuliwa na serikali za dunia na makanisa ya Kiprotestanti, ndio inaitwa mystery. Hii ni mystery kubwa sana. Tunaona makanisa kama ya Sabato, SDA wakifuata mfumo ambao ni wa hierarchy kama mfumo wa kanisa la Katoliki. Tunaona makanisa ya Kiprotestanti wakiwa na mfumo, wakifanya mambo ambayo yalikuwa yanafanywa na kanisa la Katoliki. This is a mystery. Ni kwamba huyu ame infiltrate makanisa na ni kupitia kwa the Jesuitism, Jesuit order wameweza kupeleka policy zao, na policy zao ndizo zinaongoza serikali za dunia, policy zao ndizo zinaongoza makanisa. Na kwa hivyo sasa hii ni siri na zinaongoza wanadamu. Kwa hivyo huyu atatawala kupitia kwa policy. Hata katika kitabu cha Daniel chapter 8 verse 25 inasema by his policy, by his policy he shall cause craft and to prosper. Kuna jina lingine, craft and to prosper. Kwa hivyo tuelewe hivyo, na nataka tumalizie na hii fungu ya Great Controversy page 606. Tumeitwa tufunue hii yote. Great Controversy page 606 anasemaje? Kwa hivyo sana sana the policy mbili za huyu mwanamke ni ibada ya Sunday. Wageni, ibada ya Sunday ni one of the greatest policy ya Rome, na pia ibada nyingine ni ibada ya wafu, lakini kuna mafundisho pale mengine mengi ambayo tutazidi na kujifundisha mkiwa hapa. Malizia na Great Controversy page 606. Pale anasema kwamba thus
Thus the message of the third angel will be proclaimed.
kwa njia hiyo ujumbe malaika watatu utahubiriwa. Hiyo ni Revelation chapter 18. Na mkumbuke Revelation chapter 18, malaika gani anahubiri, anafunua hiyo yote? Si kuna malaika anaonekana ame kuja na ulimwengu wote unaangazwa na utukufu wa ni malaika, ni watu wa Mungu wa kipindi cha mwisho. Kanisa la Mungu la the living saints ambao litakuwa perfected, litakuwa na jina lingine la jina ni gani? Tulisikia ni gani? Ni grow. Tulisoma kwamba wakati Musa alitaka Mungu alimwambia God show me your glory. Alafu hiyo ilikuwa Exodus 33 verse 18, lakini Exodus 34 verse 5 akasema nitapitisha jina langu mbele zako. Kwa hivyo glory na jina, name and glory is equal to the same meaning. So watakatifu wa kipindi cha mwisho, Revelation 18 verse 1, watakuwa The living saints watakuwa na the glory of God ambao ni bado ni the name of God, na ni kwa sababu watakuwa wamepokea ujumbe wa malaika wa kwanza. Ujumbe wa malaika wa kwanza unasemaje? Revelation 14 verse 6 7, fear God and give him glory. Watakuwa wamemcha Mungu na watakuwa wamepokea utukufu wa sasa. Utukufu wa Mungu utakuwa umekuwa part and parcel ya maisha yao. Katika Revelation 18 inaelezea sasa wakiwa wamekamilishwa, wamepokea utukufu wa Mungu, sasa wanafunua utukufu huo. Wanafunua utukufu huo. Kwa hivyo utukufu wa Mungu, watakatifu wakifunua utukufu wa Mungu, wanafunua dhambi za Babeli kwa maneno na kwa matendo. Kwa maneno na kwa matendo yao. Malizia.
As the time comes for it to be given with the greatest power,
Wakati unapokuja wa kufunuliwa kwa peana na nguvu yote, the greatest power ni kumaanisha kwamba ni the roho, uwezo wa roho kitabia hawana, yani ni Kristo akiwa fully manifested in them, the greatest power. Aha.
the Lord will work through humble instruments,
Ati Bwana atafanya kazi kupitia vyombo vinyenyekevu,
leading the minds of those who consecrate themselves
akiongoza mioyo ya wale ambao wanajiweka wakfu katika huduma yake, katika huduma yake.
to his service. The laborers will be qualified rather by the unction of his Spirit
Watendakazi watakuwa wamehitimishwa kupitia kwa Roho Mtakatifu
than by training of literal institutions.
kuliko kwa kwenda mashule ya theolojia. Na hii nikasema, na hii ni vizuri sababu hii crisis iko Kenya. Hii mswada ambao Kenya imepitisha, cabinet ya Kenya ilipitisha, unasema kwamba lazima kila kiongozi wa kanisa awe na degree ya theology, pastor awe na degree ya theology. Wanatafuta kupigana na loud cry. Wanapigana na loud cry, eh? Lakini loud cry ministers hawatakuwa wamekuwa na degree za theology, hawatakuwa wamepokea, wamehitimishwa na madigrii za mashule.
Men of faith
Unasikia watakuwa watu wa maombi.
and prayer will be constrained to go forth with holy zeal.
Kwa hivyo tuwe watu wa maombi na kufunga, yaani maombi na imani, watu wa maombi na imani ambao watasukumwa kwenda mahali ambapo kusema neno ambalo Mungu atawape. So Mungu asaidie sana. Mimi saa ingine najipea nafasi ya kufunga hata once a week, hata jana nilikuwa nimefunga. Sababu ninapofunga saa ingine Mungu anisaidia, nasikia sauti yake ikiniambia the message to give, ujumbe ambao anataka nipeane kule nje. Sio ujumbe wote tuko nao hapa tunaweza peana kule nje. Kuna ujumbe mwingine ambao ni wetu sisi na kuna wengine tunastahili kupeana kule nje. Sasa ni vizuri sana, anasema men of faith and prayers will be constrained to go forth with the holy zeal, declaring the words that God gives them. Kwa hivyo kuna kila wakati kuna ujumbe Mungu anapea watu, na kama sisi tumejiweka consecrated kwake, kila wakati kuna ujumbe tutakuwa tunapeleka, tutapeana ile inaitwa food in due season. Yeah, Matthew chapter 25, food, bread in due season. Endelea.
The fearful results, the sins of Babylon will be laid open.
Dhambi za huyu mwanamke zitawekwa wazi.
The fearful results of forcing the observance of the church
Matokeo ya kuogofya ya kulazimisha sheria ya kanisa ambayo sasa ni Sunday worship,
by civil authority,
wakitumia mamlaka ya kiserikali, Sunday worship. Kwa hivyo tuna nafasi ya kupiga hii pendekezo, tunahitajika kuipiga sana, sababu hii ni enforcement ya institution ya kanisa by civil authority. Nani walitengeneza hii? Ni akina Mutava Musyimi wakishirikiana na viongozi wa serikali akina Mungatana, si ndio? This is a union of church and state. This should be, hii inahitajika ipigwe na watumishi wa Mungu with all authority. Kwa hivyo hii ni moja.
the inroads of spiritualism,
Kuinuka kwa mizimu, kutembea kwa mizimu. Wacha tumalize na statement, tuombe.
the stealthy but rapid progress of the papal power.
Kwa hiyo Papal Power, vile Papal Power imekuwa ikienea steadily kwa njia ya kisiri, yote itafunuliwa.
By these solemn warnings, the people will be stirred.
Kwa mambo haya ambayo ni ya maana sana, watu wataamushwa.
Thousands and thousands will listen.
Sawa, fika hapo. Kwa hivyo Mungu asaidie tupokee jina lake ili tufanye hiyo kazi yake kwa njia yote, mahubiri, kupeana majarida, medical missionary work, kila mtu ajiweke wakfu kwa Mungu. Mungu ndiye anajua ni wapi unaweza kufanya kazi yake vizuri vizuri. Hakuna mtu anajijua. Na sasa sana sana Mungu anakuweka mahali ambapo ufanye disagreeable work. Kuna disagreeable work ambao unaweza kuitwa kuifa. Mimi sikujua kwamba nitakuwa mhubiri kwa basi na singechagua hiyo, lakini naona Mungu aliniwekea hiyo na anaendelea na kunikazia hiyo. Kwa hivyo siwezi kukuita ufanye hii. Wewe enda kwa Kristo, mwambie akuajiri katika shamba lake la mizabibu na atakuajiri. Ushikilie hiyo kazi kabisa, ukae ndani yake, muombe sana ili akusaidie. Tuombe. Tunakushukuru Mungu kwa sababu ya kutupea sisi kama wanadamu wa kizazi cha mwisho nafasi ya kuweza kulitangaza jina lako kupitia Kristo akiwa ndani yetu, kupitia kwa uwezo wa Roho wako. Baba, tunapomaliza makambi tunajiweka wakfu kwako, tunajiweka wakfu kwa Kristo. Tunaomba Kristo awe nguvu yetu, awe hekima yetu, awe haki yetu, awe tumaini letu. Tumwangalie akiwa katika hekalu la mbinguni, katika patakatifu patakatifu, akifanya kazi ya rehema ya mwisho. Tunashukuru sababu ya hii neema ambayo Yesu kupitia kwa uombezi wako ambao unatuombea ukiwa katika hekalu la mbinguni umepea ulimwengu wote. Asante, pokea sifa na shukrani Baba, kwa sababu ya jina lako ambalo ni gracious and merciful. Umepea ulimwengu wote nafasi ya kuokolewa kupitia kwa Kristo, sasa akiwa katika hekalu la mbinguni katika sehemu ya ndani. Pia ukazidi kwa sababu ya neema yako ukaongeza nuru zaidi. Kuna nuru uliongeza ya Sabato, nuru kuhusu amri zako pia tunaweza ziona vizuri. Pia kuna kweli nyingi, kweli za afya, kweli za aina nyingi ambazo Yesu umetufanya kuwa custodians. Tunaomba tusaidie tuweze kuona hii ni neema umetupea, na utusaidie kuchukua hii kazi mikononi mwetu na kufundishana. Baba, tunaomba uwe nasi mahali ambapo tumekosa kufanya kazi hii faithfully. Tunaomba utuhurumie, uturehemu, kwa sababu wewe ni mwenye rehema na fadhili, ni mwenye neema na mwenye huruma. Utusamehe na utupe nafasi ya pili. Tunaomba pia tunaziungama dhambi za Waadventista kwa karibu miaka 200. Waadventista tumekuwa tukigagaa bila kufanya hii kazi ambayo ulitupea kufanya, na sasa tunaona hata ulimwengu umeendelea sana ukatupita. Tunaziungama dhambi za mababa zetu, za mababu zetu, sana sana na dhambi kubwa ambayo tulifanya, dhambi ambayo ni ya uvuguvugu ukaingia, tukaacha kumwangalia Kristo. Hata kama tuko na mafundisho mengi, tumeondokea msingi wa kweli ambaye ni Christ and his righteousness, na saa ingine tuna emphasize mambo mengine ambayo sio ya msingi. Tunaomba utusamehe kosa hilo na utupe nafasi ya pili, utujenge juu ya msingi ulio mkubwa ambao ni Kristo na haki yetu kama haki yetu, na leo akiwa katika hekalu ya mbinguni, na utusaidie kuona kweli zote. Kuna kweli nyingi hatuoni jicho kwa jicho miongoni mwa wanamatengenezo, especially kweli kuhusiana na mambo ya Godhead tunatofautiana, hata kweli kuhusiana na God's character tunatofautiana kuelewa kuhusu vile unatekeleza hukumu zako. Baba, tunaomba na kweli zingine nyingi tusaidie, maana unataka sisi wote tuwe kitu kimoja. Kwa hivyo tunaombea vikundi vyote vya matengenezo ambazo unaziongoza. Tunajua sisi hatuko peke yetu, na sio sisi peke yake ambayo unaongoza katika dunia yote. Uko na wengi ambao hawajabusu bahari.
Na tunaomba makanisa yote ambayo unaongoza, Yesu, saidia leadership ya makanisa yale na pia leadership ya kanisa hili, leadership ya makanisa haya, tuone vile tunaweza tafuta muunganiko, tuweze kuwa na mambo yote katika njia moja. Uwe nasi katika jina la Kristo tumeomba na kuamini. Amen.